Sana hapa ni True Way Deliverance Church Kirumbi, kaunti ya Taita Taveta. Tunashukuru sana siku ya leo kwa kumpokea Mama Askofu na watumishi wa Mungu ambao wamefika siku ya leo katika kanisa ya True Way Deliverance Church hapa Kirumbi. Tunashukuru Mungu sana kwa sababu mama yetu ametutembelea, amefika kuwaona watoto wake wakiwa True Way Deliverance Voi. Mungu ni wa neema na Mungu leo ametubariki. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba vile watumishi wa Mungu wamekanyaga mji wa Voi, hakika kaunti ya Taita Taveta haitakuwa kaunti ya kawaida, mji wa Sagala hautakuwa mji tena wa kawaida, huu mji wa Kirumbi hautakuwa mji wa kawaida tena. Hakika ni lazima neno la Mungu litimie ambalo amesema katika Hesabu ya kwamba tutamiliki ule mji. Tuna furaha sana na tunamshukuru Mungu sana kwa hii neema ambayo ametenda hapa True Way Deliverance Church Voi Kirumbi. Thanks sana, shalom na Mungu awabariki.
Makofi ya Yesu, makofi ya juu. Makofi, makofi, makofi kwa Yesu. Makofi, makofi, makofi. Oh, tumepona. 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 Oh, nimenaboresha. Oh, nimenaboresha. Oh, tumepona. Oh, tumepona. Oh, nimepona kwa jina la Yesu. Oh, nimepona kwa jina la Yesu. Tumepona. Oh, tumepona. Oh, tumepona. Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Haya. Na kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana, kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Furaha leo nyumbani mwa Bwana. Furaha leo nyumbani mwa Bwana. Ni furaha leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Na nini leo nyumbani mwa Bwana? Nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna nini leo nyumbani mwa Bwana? Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Na kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Na kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo nyumbani mwa Bwana. Na nini leo nyumbani mwa Bwana? Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Kuna kitu leo nyumbani mwa Bwana. Haleluya, leo Shangwe na vigelegele kwa Yesu. Yesu. Oh, imba, imba, imba. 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 Imba, imba, imba.
Cheza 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 cheza, ruka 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 ruka, imba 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 imba.
Na mbingu imetenda, kila mmoja nena mbele za Bwana. Usinyamaze mahali ulipo, si masaa ya kunyamaza, si masaa ya kunyamaza, ni masaa ya kunena na Baba, ni masaa ya kunena na Baba. Nenda tu mbele za Bwana, mimina moyo wako mbele ya Bwana, mwambie Bwana asante. Thank you my Father, thank you my Redeemer, thank you Jesus. Maana Bwana Yesu hakika unatupenda, hakika unatupenda, hakika tumeona mkono wako. Mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante. Natamani kila mmoja aende mbele za Bwana. Watoto nena mbele za Bwana, wazee nena mbele za Bwana, wamama nena mbele za Bwana, vijana nena mbele za Bwana. Anza kuongea na Baba, anza kuongea na Baba, anza kuongea na Baba.
Yesu tawala. Nakushukuru kwa ajili mfalme ya neema yako. Asante. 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 Simama tu kwa miguu yako mahali ulipo. Asante Yesu. Asante. Asante Bwana Yesu. Asante Mtakatifu. Asante. Naweza tu kusimama kwenye pombe, naweza kumwacha pombe. Simama tu kwa miguu yako mahali ulipo. Ibrahimu aliwaona wale watu wakimjia, lakini moyo wake ukasema, moyoni mwangu nimemwona Bwana. Akasema nimemwona Bwana kwa sababu amemjia mjumbe wake. Oh, thank you Jesus. Thank you my Father. Thank you my Redeemer. Thank you. Asante Bwana Yesu. Asante. Maana nimekuona Mfalme. Asante Bwana Yesu. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Bwana Yesu. Asante Mfalme. Maana kama wakati ulivyomtembelea Ibrahimu, basi ndivyo umefanya leo Mfalme kumtembelea mtumishi wako. Asante Bwana Yesu, maana umeleta badiliko Mfalme, umeleta geuzo Bwana Yesu. Asante Jehova. Ukiondoa kilio cha Ibrahimu, ukakiondoa kilio cha Sara. Asante Jehova. Asante Jehova. Asante Bwana Yesu. Maana naamini Bwana Yesu mji utapona. Baba, ninaamini mji utapona. Naamini Yesu mji utapona. Kama alivyopona mtu, naamini mji kuna watu watapona. Baba, umekuwa. Asante. Asante. Simama tu kwa miguu yako. Nataka tuchukue nafasi hii tuweze kukipeana kipindi hichi kwa mama yetu mzazi, kwa mama yetu askofu. Simama tu kwa miguu yako. Unaweza kuwa kuna jambo nalifanya ambalo halipo sawa machoni pa Bwana, liwache tu ili tuweze kupeana kipindi hiki. Simama tu kwa miguu yako mahali ulipo. Asante Jehova. Naomba karibisha mama mchungaji, uweze kumkaribisha mama yetu katika madhabahu hii. Najua hata kama Sara alicheka, lakini Bwana alimwambia Ibrahimu, haijalishi hata Sara kama amecheka, maana nimesikia kicheko chake, lakini ninachojua niko badiliko tutalifanya. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Kusudi lako halizuiliwi, kusudi lako halipingiki. Baba, kusudi lako lazima litimie, maana ni kusudi lako. Asante. Karibu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu amenilinda, ni mwema. Nakaribisha mliofika mahali hapa, nasema ni asante kwa uwepo wenu. Namkaribisha mamangu.
Yesu asifiwe. Na msalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha mikono yako juu kila mmoja. Nyosha tu mikono yako juu. Anaweza Bwana. Unaweza Bwana, yale mwanadamu asiyoweza. Unaweza, anaweza Bwana. Anaweza. Oh, anaweza Baba. Anaweza. Mwaminifu. Bwana Yesu mfalme, umetufikisha mahali hapa. Haikuwa rahisi, nimegharimu mkono wako. Bwana Yesu, nasema asante. Asante mfalme kwa ibada njema. Asante Jehova kwa watu wako Bwana. Asante Jehova mfalme kwa mchungaji wako. Asante hata kwa mke wake Bwana. Hakika Bwana unatenda makuu ya ajabu. Bwana Yesu, tawala mfalme Israeli, maana hakuna kama wewe mfalme wa amani. Nikiwa Bwana nimesimama katika madhabahu hii, ukiwa Bwana umenileta katika madhabahu hii, Bwana Yesu, na sababu na lengo la mahali hapa, Bwana Yesu nasema asante. Ikiwa Bwana mfalme Israeli, nakamata kila anga ya magharibi, nakamata kila anga ya mashariki, nakamata kila anga ya kaskazini, inaharibu makombora yao, inaharibu madhabahu yao, inaharibu ngome zao, wachawi na waganga, waminaji wote. Bwana Yesu, ninakamata kila anga sasa hii, ninazikamata masaa, kila falme zao, kila miungu yao, miungu ya Baali, miungu misao. Bwana Yesu nakamata, Bwana Yesu nakamata kila makombora yanaachiliwa mahali hapa. Bwana Yesu nakamata, hawana uwezo wala mamlaka, inaharibu kuanzia saa hii, inaharibu kuanzia saa hii, inaharibu kuanzia saa hii katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, tawala ufalme Israeli. Waliosimama ili kupiga vita mchungaji, Bwana Yesu, nimesimama kinyume yao. Yesu, nimesimama kinyume yao.
Bwana Yesu, nimepigana nao. Bwana Yesu, ninawapata kuanzia sasa katika anga, ninapigana na usiku ya leo, wakaachilie mahali hapa kuanzia saa hii Jehova, wanafuatilia mchungaji, inakamata saa hii, inakamata saa hii, hawana uwezo wala mamlaka, inaangamiza ufalme wao, inaangamiza ufalme wao, inaangamiza ufalme wao katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu tawala, maana hakuna kama wewe. Roho wako Bwana Yesu akatawale mahali hapa. Bwana Yesu, namleta mchungaji na nyumba yake. Bwana Yesu, nawazunguka na damu yako. Bwana Yesu, nafunika na damu yako. Bwana Yesu, kila makombora yote hayatafanikiwa masaa haya, kila makombora yote, kila maneno inayonenwa,
Bwana Yesu, ninafungia nje katika jina la Yesu Kristo.
Na achilia Roho wako Mtakatifu. Bwana Yesu akachukua nafasi. Bwana Yesu mfalme Israeli, ninaoleta watu wako Jehova, ninafungua kila anga mfalme Israeli, nafungua anga ya mahali hapa. Bwana Yesu, naita watu kutoka mbali. Bwana Yesu, naita watu kutoka mbali, wagonjwa kutoka mbali,
Wanakwama mfalme Israeli. Bwana Yesu akaleta mahali hapa, akaleta mahali hapa, inafungua nyororo zao, inafungua vifungo vyote, inawaita masaa haya, inawaita masaa haya, mahali popote wako, inawaita mahali hapa katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, watu wako wakakuone, watu wako ukawasimamishe, watu wako ukawajenga katika msingi wa imani, ukawajenga katika msingi wa matumaini, ukawajenga katika msingi ya ukweli. Asante mfalme wa amani, maana Bwana atakutenda makuu ya ajabu, na ni katika jina la Mwana Kristo Bwana Yesu nimeomba na kuamini.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha yangu kuu kufika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nilikuwa natamani sana na leo imefika. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Haleluya. Basi kwa majina yangu naitwa Mary Elias.
Kutoka headquarter Shanzu chini ya Bishop Alphonse pamoja na Mama Agnes. Basi Mungu wa amani wabariki sana.
Piga makofi mazuri. Haleluya! Niko na mtumishi wa Mungu, Mtumishi John, ajitambulishe.
Bwana Yesu asifiwe. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Joel Jona Kiberenge, mbarikiwe.
Haleluya! Niko na watumishi wa Mungu, mtumishi Alice. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Namshukuru Mungu nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mahali tumetoka ni mbali, lakini tumefika. Bwana Yesu asifiwe. Nimefika hapa ni mara ya kwanza, lakini nimemwona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cha muhimu ni kushika sheria za Mungu na usikize sauti ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Utafika mbali mpendwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mtumishi Alice kutoka Shanzu True.
Haleluya! Niko na mtumishi wa Mungu, karibu. Kwa
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Ni furaha yangu kuwa mbele zenu mchana huu wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu maana amekuwa msaada. Tumetoka sehemu za Shanzu chini ya baba yetu wa kiroho Alphonse Toya. Bwana Yesu asifiwe. Na tulikuwa chini ya mama yetu Agnes mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tumemwona Mungu ametembea nasi kwa hali ya usalama kutoka huko mpaka tumefika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Upendo wa Yesu umetuunganisha, maana hatujuani, lakini kwa ajili ya Yesu pale msalabani akafa ni kwa ajili yetu. Ametufilia tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuacha na mstari mmoja ulio unanitia moyo. Haleluya. Basi utaenda ukasome mahali pale kitabu kile cha Yoshua 1:9. Bwana Yesu asifiwe. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Bwana Yesu asifiwe. Usiogope mtu wa Mungu, hata kama kuna milima mirefu imejaa wanyama, usiogope. Mungu yuko pamoja nawe, atakuvukisha. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi unaona nini, wewe ni chaguo la Mungu. Mungu yuko pamoja nawe, usiogope mtu wa Mungu. Amekuweka mahali hapa, fanya kazi ya Mungu na ushujaa mwingi, na utaenda kumuona Mungu. Mbarikiwe sana.
Isaya 1 mpaka 2. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba unisomee Isaya 1 mpaka 2. Nataka sikio lako, akili yako.
Kitabu cha Isaya 1 mstari wa kwanza mpaka 2. Haya ni maono ya Isaya mwana wa Amozi aliyeyaona katika habari za Yuda na Yerusalemu siku za Uzia na Yohabu na Hazia na Ahazi na Hezekia wafalme wa Yuda. Mstari wa 2. Sikieni enyi mbingu, tega sikio e nchi, kwa maana Bwana ameninea, Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nikiwa naendelea hivi nangojea majibu ya chama. Haleluya. Lazima hizi baraka ziende kwa kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Naomba uketi. Amen. Haya ni maono ya Isaya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikawa naongea kuhusu maono. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana kanisa ikiwa na maono inasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa ikiwa na maono na ikiwa na watu ambao wamebeba maono, yuko pamoja na mchungaji, kanisa la Bwana litaenda Mbele. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza kuwa mchungaji ako na maono, lakini akawa hana mtu mwenye ambaye anaweza msupport. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Lakini akipata mtu mwenye ambaye anaweza support haya maono, basi unapata kwamba kanisa la Bwana linasimama. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Maono ni maono ya kwamba yawe na maendeleo. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa na maendeleo ya kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndio maana Isaya akaona maono. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati yaliyotimia alianza kuwaza. Bwana Yesu asifiwe. Akajua kwamba ni yale maono ambayo Mungu alinionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa una maono lakini maono yako hayaambatani na yule mwenye ambaye ni mwanzilishi wa mahali pale, hapo mahali ambapo ameanzisha. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa na maono lakini hauendi njia moja na yule mwenye ambaye ni kiongozi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unajua kuna maono mengine ya kuvuta nyuma. Yule ako na maono ya kusonga mbele, kuna mwingine ya kuvuta nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Anataka hiki kifanikiwe, mwingine anasema sitaki kifanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akiwa na mchungaji, ukiwa na maono ya mchungaji, kuna support. Ni lazima awe na watu ambao wamembeba, watu ambao wanakaa karibu na yeye, wanasongea. Akisema twende tunaenda. Bwana Yesu asifiwe. Akisema tufanye hivi tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mahali ambapo kuna maono kuna mafanikio. Mahali ambapo kuna maono njia zenu pia zinafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaweza kuwa ni mtumishi kabisa, lakini maono yako hauna maono. Mtumishi kabisa. Ha? Unaimba mpaka watu wanafanya nini? Lakini maono hauna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuwa ni mwombezi kabisa, unaomba mpaka roho anashuka, lakini maono hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza kuwa wewe ni mtumishi umesimama kabisa, mpaka hata ukiongea lako inafanya nini? Inatimia, lakini bado matendo hakuna. Yaani wewe ni mtu tu wa kuongea, lakini matendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapata mchungaji amebaki peke yake, maana hakuna mtu mwenye ambaye anaweza msupport. Lakini kukiwa na mtu mwenye ambaye hata kama ni mmoja na kuna maono ya mchungaji, basi ujue hapo mahali lazima kutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nilipokanyaga hapa, wakati ule tulipoombea hapa, kulikuwa hakuna nyumba, si ni kweli? Bwana Yesu asifiwe. Si tulikuja ombea hapa, kulikuwa kuna nyumba. Saa hii tumerudi hivi tunaona mambo yamefanya nini? Yamebadilika. Haleluya! Hayo ndio maono ambayo Mungu anataka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana wakati tulipoanza ilikuwa hakuna chochote. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Saa hii tumerudi tunaona kuna mabadiliko. Hapa kuna maono ambao Mungu ameyakubali. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao wameshika pamoja na mchungaji wakisema twende tunaenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana ujue kwamba kama ni nguzo ni lazima iwe na support. Lakini kama ni nguzo lakini haina support, hiyo nguzo lazima itafanya nini? Itaanguka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nguzo zinaweza kuwa zimesimama, lakini kuna watu wengine wanataka kuzikata. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizi nguzo zimesimama, zimeshikilia vizuri, lakini kuna wengine ambao wanataka kuzikata hizo nguzo. Yaani zinataka tu ziachilie kabisa kabisa. Tutamuona atafika wapi?
Tutamwona atafanya nini, tutamwona ningetuone kama kutajengwa hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako tutajenga kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna watu ambao hawapendi huduma iwe hapa, hawapendi huduma iendelee, hawapendi huduma isonge mbele. Nimekanyaga mahali hapa siku ya leo, wapende wakatae, tutasonga mbele, tutasonga mbele. Waliosema tafaulu, tutafaulu. Hawezi pinga maono ya hapa, lazima maono ya hapa yatimie. Ni lazima kanisa liwe hapa, maana hapa tumemiliki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa tumemiliki. Wapende wakatae, waende mahali popote, hapa tunaitwa hatutoki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna watu tabia zao ni kuleta maneno ambayo hayana msingi. Kuanzia sasa nimekanyaga mahali hapa, ninawatangazia hawatawahi tena kukanyaga hapa, hawatawahi tena kukanyaga hapa. Miguu yao ni ndefu, hawatafanikiwa. Maombi yao ni ya kinyume. Maombi yao hawataki tuendelee. Maombi yao wanataka watu wawe hawatakanyaga mahali hapa, hawataingia hata kanisani. Kuanzia leo hii, tarehe ya leo, kuanzia sasa, mahali popote wapo, ninawatangazia, ninatangaza vita. Wapende wakatae, kazi ya Mungu itaendelea. Wapende wakatae, maono itatimia. Wapende wakatae, tunawafyeka. Hawawezi pinga, hawawezi. Kuna watu ambao wanatumwa ili kumwangalia mchungaji venye ambavyo anakaa. Kuna watu ambao wanatumwa kupeleleza venye ambavyo anakaa. Kuanzia saa hii nimekanyaga mahali hapa, nimekanyaga mahali hapa, nimekanyaga mahali hapa, nimekanyaga mahali hapa. Ninawatangazia, ninafunga midomo yao, ninafunga miguu yao, ninafunga maisha yao, hawatafanikiwa. Kazi ya Mungu iende mbele, kazi ya Mungu inuke, kazi ya Mungu inuke. Wapelelezi ambao walitumwa ili wapelelezi watumishi wa hapa, kazi yao ni kuwatembelea, kuwapea fitina ya kwamba tokeni pale, yule ndiye mwanakazi, yule ni mchawi kabisa, hapaswi kukaa hapa, tokeni mwende nje katika madhabahu yangu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, tuwe hii injili ziende mbele. Hakuna mtu ambaye ataleta fitina, hakuna mtu ambaye anaweza toa mtu kanisani. Kuanzia saa hii hawatafanikiwa. Vile nimekanyaga mahali hapa, vile nimekanyaga mahali hapa, yoyote ambaye anaenda kinyume na hii True Way, yoyote ambaye anaongea kinyume na hii True Way, yoyote ambaye anaongea kinyume na hii True Way, ninafuta katika anga yake. Mahali popote yuko, tunapigana mimi na yeye. Kuanzia saa hii, achane na mchungaji, achane na nyumba hii, achane na nyumba ya mchungaji. Hakuna mtu mwenye ambaye anaweza muondoa mchungaji hapa. Mungu ndiye amemleta hapa na Mungu ndiye amemweka hapa. Hata iletwe fitina gani, hata fitina simame vipi, hakuna ambaye atafanikiwa. Kuanzia saa hii, kuanzia leo, hakuna ambaye atafanikiwa. Misingi yao, maroho zao, fitina zao, tunazikanyaga, tunazikamata, tunazikanyaga, tunazifunga katika wanatuma makombora yao, wanatuma makombora yao ili kuja kufanya vitu Hii hapa madhabahuni nimekanyaga. Hii madhabahu si madhabahu ya kawaida. Yoyote atakayekanyaga mahali hapa utakuja mpata hapa. Yoyote atakuja kuja na nia mbaya, atakuja kamatwa hapa. Mchawi yoyote ambaye atakuwa anazunguka hapa, utamuona na atakamatwa, atakamatwa.
Macho ya Mungu inaona. Macho ya Mungu inaona. Na inaona kile ambacho kinaendelea. Inaona kile ambacho kinafanyika. Inaona kile ambacho kinafanyika. Hiyo mauti yao ambayo imepangwa, hiyo mauti ambayo imeachiliwa, hiyo mauti ambayo imeachiliwa, tuna reverse saa hii, tuna reverse saa hii, tuna reverse saa hii, tuna reverse saa hii, tuna reverse.
Hakuna aibu ambayo itatokea hapa. Na hakuna aibu ambayo itatokea hapa. Hiyo ninasambaratisha. Hiyo ninamalizana nayo. Hakuna aibu hapa. Hakuna aibu hapa. Hakuna aibu hapa. Mipango yao ambao wamepanga, siku ya leo nimekuja kupangua. Siku ya leo nimekuja kupangua. Wametukana inatosha. Wamemdharau inatosha. Wamemwona hafai inatosha. Siku ya leo kuna vazi la heshima. Kuna vazi la heshima. Kuna vazi la heshima. Kuna vazi la heshima.
Waliosema ya kwamba hatawahi kuheshimika, kuanzia saa hii ninatangaza ni ushindi. Ninatangaza ni ushindi. Ninatangaza ni ushindi. Pastor Jefferson, hapa Mungu amemiliki. Hapa amekwaka amemiliki. Hapa ndo kwako. Hapa ndo umeleta. Hapa unamiliki. Utamiliki mashamba. Utamiliki mashamba. Utamiliki mashamba. Hapa ni kwa Mungu. Kuna baraka.
Kuna watu ambao wametumwa wawe kinyume na kanisa hili, wawe kinyume na mchungaji. Haijalishi hata kama wanajuana, haijalishi hata kama walikuwa marafiki, haijalishi hata walikuwa watumishi pamoja. Kuanzia saa hii, hii ni true way. Leo rafiki na ukata, leo mawasiliano ya kata, hiyo connection inakata. Kuanzia saa hii. Mungu amenileta, hata kama ilikuwa inapingwa, lakini wakati wa Mungu umefika, na yale ambayo alikuwa amepanga hawatafanikiwa. Maana lazima maono yatimie, ni lazima maono yatimie, maono yatue, ni lazima yatimie, maono yatue, lazima isonge mbele.
Simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama na mimi Bwana, simama, simama na mimi Bwana, simama, simama na mimi Bwana, simama, Oh, simama. Oh, simama. Simama na mimi Bwana. Simama na mimi Bwana. Simama na mimi Bwana. Oh, simama. Simama na mimi Baba, simama. Simama na mimi Bwana. Oh, simama. Simama na mimi Bwana. Oh, simama na mimi Baba, simama. Simama na mimi Bwana. Oh, simama. Simama na mimi Bwana. Simama. Simama na mimi Bwana. Oh, simama. Simama na mimi Baba, simama. Simama na mimi Bwana. Baba, simama na mimi Bwana. Oh, simama na mimi Bwana. Simama na mimi Bwana. Simama. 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 Baba, simama. Simama na mimi Bwana. Simama. Simama na mimi Bwana. Simama. Simama mwenyewe. Bwana. Simama mwenyewe. Bwana. Simama mwenyewe. Bwana, simama. Simama mwenyewe. Bwana, simama. Simama. Baba, simama. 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 Nenda mbele za Bwana kila mmoja. Asante Jehova. Asante Mfalme. Asante Jehova. Asante Bwana. Kama ulivyosimama na Isaya, Bwana Yesu simama na mtumishi wako. Kama ulivyotimiza maono ya Isaya, Bwana Yesu timiza maono ya mtumishi wako. Bwana Yesu, kazi yako iendelee, kazi yako ikasimame, kazi yako isonge mbele. Bwana Yesu tawala, maana wewe ni Ebeneza. Asante Jehova, asante Mfalme, asante Mtakatifu, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu nimeomba. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Haleluya! Amen. Ni lazima maono ya mtumishi ikatimie. Bwana Yesu asifiwe. Ninataka kufanya kitu. Ninataka kufanya kitu. Na wale ambao walisimama kinyume na nyinyi, basi mtaanza kutambua mmoja baada ya mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Mtaanza kutambua mmoja baada ya mmoja. Haleluya. Na aliye kinyume na hapa, aliye kinyume na mtumishi, aliye kinyume na mchungaji, aliye kinyume na mama mchungaji, basi ataibika mkiwa mnamuona. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo mitego ambao
Paulo. Na kuanzia saa hii tunairivasi hiyo mitego, tunaikata na tunairivasi na inawarejelea wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Simama kwa miguu yako, simama tu kwa miguu yako kila mmoja. Nataka mafuta hapa, naomba mafuta tu. Simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama mwenyewe Bwana, simama,
Simama mwenyewe Bwana.
Oh, simama,
Simama mwenyewe Bwana.
Simama,
Simama mwenyewe Bwana.
Simama,
Simama mwenyewe
Bwana, simama,
Simama mwenyewe Bwana.
Oh, simama,
Simama mwenyewe Bwana.
Simama,
Simama mwenyewe Bwana. Simama mwenyewe Bwana.
Taka moja, muongeze moja. Funga macho yako, nipe maji 7. Nimekukimbilia ewe Bwana, siaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Oh, nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nimekukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, naleta maji haya na mafuta haya, ibadilisha kwa damu yako na moto. Bwana Yesu, tunapoenda kutakasa nyumba ya mchungaji, tunapoenda kutakasa katika kompaundi hii, Bwana Yesu, achilia moto kawake mahali hapa, kila mitego na kila misikule, Bwana Yesu, kuanzia saa hii ikakufe katika jina la Yesu. Naachilia kuanzia saa hii moto ukatembee mahali hapa, nguvu za Mungu zikatembee mahali hapa, Roho wa Bwana akatembee masaa haya. Bwana Yesu, naachilia Roho wako kuanzia sasa akashuke kwa watumishi wako. Bwana Yesu, naachilia nguvu na uwezo na mamlaka. Yesu, tawala, onekana, maana wewe ni Ebeneza. Na ni katika jina la Bwana Kristo Bwana Yesu nimeomba na kuamini. Mama njoo hapa. Mama mchungaji kuja hapa. Unaweza, unaweza Bwana,
Unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza,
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 unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza,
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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza,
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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Unaweza,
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 unaweza Baba, unaweza, hakuna kama wewe.
Mama mchungaji na mama Lela mtaingia hapa nyumbani kwenu, kwako, hapa ni kwako. Nyinyi wengine takaseni hizi compound yote, alafu na hapo kwa mlango kuna kitu ambacho kitafanyika hapo. Funga macho, kila mmoja onyesha mkono wako juu. Baba, katika jina
Kristo, naachilia moto. Bwana Yesu, naachilia moto ukawake masaa haya, naachilia moto ukatembee masaa haya, naachilia moto kuanzia saa kona zote, naachilia moto masaa haya. Roho Mtakatifu Bwana Yesu akachukua nafasi akafanya kazi yake. Bwana Yesu, kila mitego na kila maroho zote Bwana Yesu Mfalme, nafyatua masaa haya, nafyatua hiyo mitego yote, nafyatua hiyo mitego yote, nafyatua hiyo mitego yote, nafyatua hiyo mitego yote, nafyatua masaa haya, nafyatua masaa haya, nafyatua masaa haya, nafyatua masaa haya. Kuanzia saa hii naachilia moto, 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 naachilia msako, naachilia msako, naachilia msako, naachilia msako, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, naachilia msako, naachilia msako katika
jina la Yesu. Takaseni compound yote katika mlango wa kanisa kwa mchungaji. Nenda na mama Lele haraka. Kama nimekupa mafuta na maji, nenda katika compound yote utakase pembe nne ya kanisa hili, pembe nne ya compound hii. Fanya haraka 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 haraka. Tena uwe unaomba. Kuna kitu ambacho kitashuka, kuna kitu ambacho kitafanyika, kuna kitu ambacho kitafanyika. Kuna nguvu za Mungu zitashuka mahali popote upo, mahali popote upo. Nafungua anga, nafungua anga, nafungua anga, nafungua anga, nafungua anga, fungua, fungua, fungua anga, fungua anga, fungua anga, fungua anga masaa haya, fungua anga masaa haya, fungua anga masaa haya. Kuanzia saa hii naachilia msako, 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 msako. Naachilia msako, msako, msako. Naachilia msako, msako, msako. Naachilia msako, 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 msako. Naachilia msako kila mahali. Naachilia msako kila mahali. Mama umebaki hapa, piga magoti, omba. Piga magoti kila moja, omba, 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 omba. Hata kama hujui kuomba, taja jina la Yesu, liko na uwezo, liko na mamlaka. Omba, omba, usinyamaze, omba. Omba, usinyamaze, usinyamaze, omba. Omba, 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 omba. Naachilia roho wa Mungu kuanzia saa hii.
Naharibu kuanzia sasa Bwana Mungu, nateketeza na moto kuanzia sasa, kila ufalme wote Bwana Yesu, naachilia moto kuanzia sasa, naharibu kila ngome Bwana Yesu, naharibu kila madhabahu.
Naachilia roho wa Mungu akachukue nafasi, akatawale masaa haya, akatawale mahali hapa, akatembee mahali hapa, akatembee masaa haya, atembee, atembee masaa haya, atembee, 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 atembee. Kuanzia saa hii, atembee, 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 atembee masaa haya, masaa haya, masaa haya, atembee, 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 atembee.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa kila mitego na kila miamba yote ya giza, kila miamba yote ya giza, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, haina uwezo wala mamlaka, haina uwezo wala mamlaka, haina uwezo wala mamlaka, haina uwezo wala mamlaka, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kila mitego iliyotegeshwa kuanzia saa hii inaipangwa yote, inaipangwa masaa haya, kila vikwazo vyote, kila maroho zote, mitego yote kuanzia sasa haina uwezo wala mamlaka, haina uwezo wala sahi, inachoma, nachoma, nachoma, nachoma masaa haya, inachoma masaa haya, inachoma masaa haya, inachoma masaa haya, inachoma masaa haya, kila roho zote, kila maroho zote, kila mitego yao, kila miamba yao, kila falme zao, kazi ya saa hii inazichoma, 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 naachilia sasa, rangi ya moto, rangi ya moto, rangi ya moto, kuanzia saa hii, kuanzia saa, rangi ya moto, nateketeza, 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 kuanzia sasa, haina uwezo wala mamlaka,
Watu masaa haya. Hakuna mitego ambayo itafaulu. Hakuna mtego ambayo itafaulu. Hata kama ilitegeshwa, leo tunamalizana nayo. Tunafungua mahali hapa. Kuanzia saa hii mtapata wageni wengi Jumapili hapa. Mtapata wageni wengi Jumapili hapa. Na hakuna kizuizi chochote. Hakuna mtu mwenye ambaye anaweza leta fitina zake. Funga macho yako sasa. Ninapoimba katika nyimbo ya kuabudu, imba kutoka ndani ya moyo wako. Jitayarisha kabisa. Mungu akaingia ndani yako na akafanya kazi. Nyosha mikono yako juu. Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe, unaweza.
Unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, unaweza Bwana, unaweza, hakuna kama wewe. Unaweza, unaweza, Baba, unaweza, hakuna kama wewe. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. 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 Ni wewe, ni wewe Bwana. Mahali hapa ni wewe, ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. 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 Nenda mbele za Bwana kila mmoja. Omba. Kila mmoja nenda mbele za Bwana, usinyamaze. Sante Mfalme, Sante Jehova, Sante Mfalme, Sante Simba wa Yuda, Sante Jehova, maana ni wewe peke yake unayeweza Baba Israeli. Na wala Bwana Yesu, maana kuna kama wewe. Ukiwa Bwana Jehova Mfalme Israeli, Bwana Yesu, tumesimama katika madhabahu yako, tunakuhitaji Bwana Yesu Mfalme
Achilia moto mahali hapa. Kila roho inayomwandama kijana huyu, kila roho inayomwandama kijana huyu, toka. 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 Sina muda na wewe. Toka. Mauti wewe. Mauti wewe. Mauti wewe. Harakisha mahali hapa. Hapa huyu sio wako. Huyu sio wako. Huyu sio wako. Beba mauti yako na uende mara moja. Beba mauti yako, beba mauti yako, beba mauti yako na uende, maana huyu sio wako, huyu sio wako, huyu sio wako. Ninakamata kuanzia sasa. Harakisha mahali hapa. Hapa huyu sio wako. Wewe. Harakisha. Harakisha. Sina muda na wewe. Achilia, achilia, achilia. Achilia kila kitu, achilia kila kitu, achilia kila kitu. Achilia nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake. Wewe. Sina muda na wewe. Beba chako chako na uende. Beba chako chako na uende. Huyu sio wako na huyu hutamkula. Huyu hutamkula. Huyu hutamkula. Huyu hutamkula. Huyu hutamkula. Harakisha. Beba chako chako. Beba chako chako. Beba chako chako. Nimeukamata. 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 Mauti yako. Mauti yako. Mauti yako. Mauti yako. Nimekamata. Mauti yako. Mauti yako. Nimekamata.
Toka mahali hapa. Toka huo moto. Harakisha toka.
Nyosha mkono wako juu.
Toka na mwachilie huyu.
Piga magoti hapo.
Harakisha, harakisha mwachilie. Mwachilie. Toka mauti wewe. Harakisha basi kwako.
Mtolee hiyo.
Hutamkula huyu. Harakisha. Harakisha toka. Toka mahali hapa. Toka na mwachilie. Toka na mwachilie. Toka na mwachilie.
Huyu kijana nyota. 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 Naachilia moto mahali hapa. Kila roho inayomwandama mama huyu. Sai! Ondoka mahali hapa. Roho inayomfuata ya kwamba hafai. Ya kwamba hafai. Masaa haya inaondoa hiyo roho. Niondoa hiyo roho. Inaondoa hiyo roho. Niondoa hiyo roho. Sai, kila roho kuanzia saa hii na cancel. Naachilia kuanzia saa hii mama huyu awe mzima katika jina la Kristo. Harakisha na uende hapa, sio kwako. Achilia nyota yake huyu, nyota yake huyu, achilia nyota, achilia nyota, achilia nyota. Sai, nyota yake ni kubwa, achilia mahali hapa. Sai, harakisha na uende, maana hapa sio kwako. Sai, kuanzia sai achilia nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake, masaa haya, masaa haya, masaa haya, masaa haya. Unaotumia nyota yake iachilie. Achilia. Achilia, sina muda na wewe. Achilia, sina muda na wewe. Wewe sina muda na wewe. Sina muda na wewe. Sina muda na wewe. Harakisha na uende. Harakisha na uende. Achilia baraka zake. Achilia baraka zake. Achilia baraka zake. Achilia baraka zake. Hizo sio zako. Hizo sio zako. Hizo baraka sio zako. Hizo baraka sio zako. Sai, naachilia nguvu mahali hapa. Roho ya magonjwa nihamisha. Naachilia uzima katika mwili huu. Kila ufalme wote wa magonjwa. Sai, hapa mahali hapa na waachilia mama huyu. Sai, ondoka mahali hapa na waachilia mwili huu. Katika jina la Kristo. Sai, mama huyu akapone kwa jina la Kristo. Songa songa hapa haraka.
Agnes, piga magoti. Nyosha mkono wako juu. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila roho mahali hapa niondoa. Sai, kila roho ya kukwama niondoa mahali hapa. Sai, kila mipango yote kuanzia saa hii nipangua mahali hapa. Kila agano kuanzia saa hii nalivunja. Kuanzia saa hii naachilia nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake. Kuanzia saa hii achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake. Saa hii achilia nyota yake mahali hapa. Huyu ako na ndoto, ako na ndoto, ako na ndoto. Iachilie mahali hapa, achilie mahali hapa, iachilie mahali hapa, iachilie mahali hapa, achilia ndoto yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, achilia nyota yake, nyota yake, nyota yake, nyota yake. Sai achilia mahali hapa, maana huyu sio wenu, huyu sio wenu, huyu ako na nyota kubwa, ako na nyota kubwa, ako na nyota kubwa, ako na nyota kubwa, ako na nyota kubwa. Sai achilia mahali hapa, mahali hapa, mahali hapa. Achilia kuanzia saa hii. Mliosema hata wewe kufanikiwa, atafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sai achilia mahali hapa, mahali hapa, huyu sio wenu. Kuanzia saa hii, kuanzia saa hii ondoka mahali hapa, achilia nyota yake, nyota yake. Mateso ni mwisho, mateso ni mwisho, mateso ni mwisho. Katika jina la Yesu Kristo, saa hii naachilia ndoto ikatimie. Katika jina la Yesu Kristo. Simama Agnes. Kuja wewe ambaye yuko wapi? Anaitwa nani huyo? Nipe mafuta. Ndoto itatimia. Ndoto itatimia. Ndoto itatimia. Ndoto yake itatimia. Ndoto yake itatimia. Ndoto yake itatimia. Ndoto yake itatimia. Hakuna mauti hapa. Hakuna mauti hapa. Hakuna mauti hapa. Kubanwa kifua imeisha, imeisha, imeisha. Imeisha, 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 imeisha. Imeisha katika jina la Yesu Kristo. Songa, songa. Roho ya kukwama, ondoka. Ondoka, sina muda na wewe. Ondoka mahali hapa, roho ya kukwama. Roho ya kukwama, ondoka. Harakisha, harakisha. Harakisha, sina muda na wewe. Wewe, harakisha. Wewe, harakisha. Niko na vita na nyinyi, niko na vita na nyinyi. Kwa nini mregeshe nyuma? Kwa nini mfunge nyota yake, nyota yake aanze kuteseka? Wewe, sina muda na wewe. Toa chako chako na uende. Utaachilia nyota za wenyewe, utaachilia nyota za wenyewe. Maana hapa hakuna chako. Hakuna chako hapa, hapa hakuna chako. Upende ukatae, utaachilia familia yake, utaachilia jamii yake, utaachilia nyota yake. Pigana na uende. Pigana na uende, maana hapa sio kwako. Nimekukamata, nimekamata, nimekamata anga zako, anga zako, anga zako, anga zako, anga zako. Nimekamata anga zako, anga zako, anga zako. Nimekamata anga zako, anga zako, anga zako, anga zako.
Pigana na uende haraka. Harakisha, harakisha. Pigana na uende. Pigana na uende haraka. Huo ni moto. Chomeka. Chomeka na uende. Harakisha. Pigana na uende. Pigana na uende.
Songa, songa, songa haraka, haraka, songa haraka, haraka.
Achilia huyu. Achilia haraka. Achilia. Achilia. Watoto wake.
Nipe mkono. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naondoa mikosi mahali hapa. Naachilia kuanzia sasa mtumishi wako atafaulu kwa jina la Yesu Kristo.
Nenda.
Kuja, kuja, kuja.
Nenda. Fanya haraka wewe. Harakisha nenda. Harakisha. Nenda uone haraka. Harakisha. Haraka. Chomeka wewe. Kwa jina la Yesu.
Haraka. Mwachilie huyu. Mwachilie huyu. Achilie nyumba yake. Fanya haraka. Achilia nyumba yake. Fanya haraka. Achilia, achilia haraka. Nimekamata anga yako, nimekamata anga yako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia moto mahali hapa.
Naachilia moto. Naachilia moto.
Naachilia moto.
Naachilia moto. Naachilia moto. Naachilia moto. Masaa haya. Ninakata. Ninakata.
Mateso sio yake.
Ninakata. Hiyo website. Ninakata. Hiyo network. Nimekata. Hiyo network.
Dunia sio kwake.
Nimekata. Fungua haraka. Fungua. Fungua hapa. Fungua haraka.
Roho za kukwama, ondoka.
Fanya haraka. Fanya haraka. Fungua, fungua, fungua. Fungua maisha yake.
Roho ya kukwama, ondoka.
Fungua haraka, fungua. Fungua haraka.
Roho ya kukwama, ondoka.
Fungua haraka. Toa mzigo hapa.
Roho ya kukwama, ondoka.
Toa haraka.
Ama hapa sio kwako, sio kwako.
Fanya haraka. Toa haraka.
Mateso, mateso, mateso. Sai! Ondoka mahali hapa, sina muda na wewe. Harakisha. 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 Sina muda na wewe. Wewe!
Fanya haraka ondoa. Toa haraka. Fanya haraka. Toa kabisa. Safisha mahali hapo. Harakisha.
Baba, katika jina la Yesu Kristo naachilia kibali mahali hapa. Kijana huyu naondoa roho ya kukwama, roho ya kukwama, roho ya kukwama. Kuanzia sasa hii naachilia baraka na neema zikambatane naye akafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo.
Kwanza sasa kabarikiwe. Ndoto yake ikatimize.
Bwana Yesu, naachilia kuanzia sasa hii akafanikiwe. Naachilia kibali mahali hapa, kibali, kibali, kibali cha kazi. Kuanzia saa hii akafanikiwe, akafanikiwe, akafanikiwe. Naachilia kufanikiwa mahali hapa. Nafungua kazi katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia saa hii kila anachohitaji akakipate. In the name of Jesus. Kila anachohitaji akakipate. Harakisha na uachilie tumbo yake, tumbo yake, tumbo yake, tumbo yake, tumbo yake. Kuanzia saa hii achilia tumbo yake, tumbo yake, tumbo yake mara moja, achilia tu. Uliofunga tumbo hautafanikiwa. Sai nafungua mahali hapa, nafungua mahali hapa, nafungua mahali hapa, nafungua mahali hapa. Sai nafungua mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Sai nafungua mahali hapa kwa jina la Yesu. Pigana na uende, pigana na uende, pigana na uende. Utaniambia wewe ni nani? Utaniambia wewe ni nani? Utaniambia wewe ni nani? Pigana na uende. Pigana na uende, mlete hapa. Mlete hapa. Mlete hapa, ataniambia ni nani? Kwa nini alifunga tumbo asipate mtoto? Kwa nini alifunga tumbo asipate mtoto? Utaniambia wewe ni nani? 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 We nyoka, we nyoka, we nyoka, we nyoka. Naitisha moto, naitisha moto, naitisha moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Washa moto, washa moto, washa moto. Achilia moto mara moja. Achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto, achilia moto. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto. Kwanza sasa, moto, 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 manyoka, manyoka, manyoka. Harakisha, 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 Kuja, kuja, kuja haraka. Tena nimesema Dennis nani? Hiyo nywele wewe nyoe. Unajua kuku English wewe? Wamjua huyo kuku ama umjui? Wamjua? Umjui? Yule kuku mwenye hana manyoya. Wamjua? Na wewe unaitwa aje? Ah, nenda utoe baba, alafu usimate sasa. Piga magoti. Nyosha mkono wako juu. Naachilia nyota mahali hapa. Nyota yake mahali iko. Naifungua ikamregelee mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Sai hiyo nyota, nyota, nyota. Kuanzia sai imregelee mwenyewe mahali hapa na akafanikiwe. Katika jina la Yesu Kristo. Sai akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Nenda unyoe baba uwe smart, sawa sawa? Ama wewe ni mwimbaji? Sababu najua waimbaji wao ndio wananyoa English. Kuja, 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 kuja haraka. Unaitwa nani wewe? Dickson. Oh. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Dickson kuanzia saa hii naachilia nyota yake ikang'ae na akafaulu shuleni katika jina la Yesu Kristo. Haraka. Naachilia nyota ing'ae mahali hapa na akafanikiwe katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nyota kuanzia sasa ing'ae mahali hapa na akafanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia uzima kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nyota mahali hapa katika jina la Yesu. Naachilia nyota mahali hapa katika jina la Yesu. Naachilia nyota mahali hapa. Naachilia nyota mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nyota kwa jina la Yesu. Naachilia nyota kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia nyota mahali hapa katika jina la Yesu Kristo. Naachilia nyota mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia nyota kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kila mmoja anyoshe mikono yake juu. Nyosha mkono wako juu kila mmoja. Njoo hapa mamangu. Ile kitambaa yangu iko wapi? Hii mama itakuwa yako kuanzia leo, sawa? Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza simama. Hii ni anointing. Ni sawa sawa? Hii ni anointing. Hakuna kitu chochote ambacho kinaweza simama. Ni sawa sawa? Tena nakuletea hii nguo hii. Nakuletea. Ni sawa sawa? Mtu yoyote atakayesimama kupigana naye anaenda.
Amen.
Ni sawa sawa? Mtu yoyote atakayesimama kupigana naye anaenda. Kuna mwingine pale alisimama ananiombea ili mimi niende. Alizikwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Wakachukua maombi kwa sababu mama mchungaji Alphonse afanye nini? Aende. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata nifanya kwamba tu bibi ya Patrick ameenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Kwa hivyo yoyote atakayesimama na madhabahu hii kupigana na hii, anapigana na Mungu.
Amen.
Simama mama. Bwana Yesu, naachilia anointing mahali hapa. Mafuta haya yoyote atakayepigana ama kutangaza vita na mtumishi wako, Bwana Yesu, ikamregelee mara saba, ikamwangamize mwenyewe kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu, ninafungua mahali hapa kuanzia saa hii, naachilia anointing. Huduma hii ikawe huduma yake, mafuta haya yawe ndani yake kwa jina la Yesu Kristo. Naachilia masaa haya maumivu ikaishe na akawe mzima na akasimame vizuri katika jina la Yesu Kristo. Yuko wapi pastor? Pastor yuko wapi? Njoo mama, sijakwambia uende. Njoo hapa babangu. Shikana mkono na mke wako. Nipe mkono wenu hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, naachilia ushindi wa ajabu. Naachilia kibali cha ajabu. Naachilia anointing mahali hapa. Naachilia nguvu za Roho Mtakatifu. Ribakatarabosketerebolas. Yes. Naachilia mafuta haya yasiwe mafuta ya kawaida. Bwana Yesu atakayesimama kupigana naye, ninatangaza vita masaa haya katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu kapambane naye mara moja. Anayetangaza vita kupigana na mchungaji wako, anayetangaza vita kwenda kinyume na mchungaji wako, Bwana Yesu, kuanzia saa hii naachilia vita, naachilia vita, naachilia vita, naachilia vita. Anayepambana kupigana mchungaji wako, Bwana Yesu pigana naye. Anatangaza vita na mchungaji wako, Bwana Yesu mfalme, pigana na adui yule katika jina la Yesu. Naachilia upanga wa Roho Mtakatifu masaa haya katika madhabahu Jehova, naachilia ushindi. Roho wa Bwana, Bwana Yesu mfalme Israeli, Bwana Yesu kasimame katika madhabahu hii. Bwana Yesu kasimame katika madhabahu hii. Bwana Yesu, moto wako kawake masaa 24. Bwana Yesu kawake mahali hapa. Bwana Yesu mfalme, moto usipungue, moto huu usipungue, moto huu ukaongezeke, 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 ukaongezeke katika jina la Yesu. Naachilia nguvu kuanzia saa hii. Bwana Yesu, mtumishi wako ni kama kinara mahali hapa. Bwana Yesu, watu wako wakafunguliwe. Bwana Yesu asiwe mchungaji wa kawaida. Naachilia Bwana Yesu moto kawake. Naachilia silaha masaa haya. Naachilia silaha ya moto. Naachilia silaha kuanzia sasa. Bwana Yesu, simama naye, malaika wako wakamzingire, wakamfinike. Bwana Yesu wakamzunguke pande zote katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, nimeomba na kuamini. Hii kitambaa wakati wowote kama mnahubiri itakuwa inakaa hivi. Sawa sawa? Itakuwa inakaa hivi kwa sababu imeanguka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ninakuja na nguo ya mama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata usiwe na hofu mwanangu. Usiwe na shaka. Vita tumeshinda. Haleluya. Ninawajua kuanzia mwanzo mpaka mwisho wale ambao wanakutafuta. Na nimeletewa majina zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wiki hii tuko na maombi. Amen. Wiki hii tuko Dry. Haleluya.
Amen.
Na haya maombi usilale kwako. Hakikisha haya maombi unalala hapa kanisani. Watendakazi ni wangapi hapa? Waombezi ni wangapi hapa? Kama ni mwombezi fanya hivi. Ni watatu peke yake. Ongea na mzee. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha hii siku tatu. Nasikia baba? Umesema anaitwa nani? Moses. Ifanane na ile jina la mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Nyote mnaingia maombi, mnakuja lala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kule nyumbani unaacha watoto. Mnakuja lala hapa. Ikifika asubuhi toka ukafanya shughuli zako, jioni njoo lale hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunaombea hii huduma. Haleluya. Huwa tunalala hapa kweli? Tushai kuchukua maombi ya kulala hapa mara ngapi? Kwa hivyo tunalala hapa, tutakuwa na mchungaji. Mama mchungaji hawezi kuchukua maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tutakuwa na mchungaji hapa siku tatu dry. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaanza Jumanne, Jumatano, Alhamisi. Tunamaliza Ijumaa na asubuhi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunalala wapi? Hapa kanisani. Tunaombea nini? Tunaombea huduma ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunakuja lala hapa. Umesikia wewe? Hapa. Tunakuja lala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Haya maombi ni ya siku tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 9 nitamwambia anakuja wiki ngapi? Bwana Yesu asifiwe. Ni vile tu ni mbali, lakini ingekuwa kama Kilifi ningechukua 1 week. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ningechukua 1 week ninakuja, kwa sababu lazima muwe na mafundisho. Mkiwa kwenye maombi lazima muwe na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu huku ni mbali, acha mchungaji akamfundishe. Amen.
Amen.
Mchungaji atasimama kwa sababu ya mafundisho. Haleluya. Lakini naamini kuna siku nitakuja kesha na nyinyi na niamke na nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nitapanga, acheni mtoto wangu akuweko kidogo. Nitakuja kama ni Friday. Mko na kesha hapa Friday?
Chifu wapendi.
Ha?
Chifu wapendi.
Hapendi.
Alikataa.
Mkeshe. Hapendi. Mkeshe. Hapa. Tokea lini?
Kitambo.
Ha?
Tutachukua kibali, tukija na kibali
Hata vipingo ilikuwa hivyo tena sasa hivi wanakesha. Bwana Yesu asifiwe. Baba, kila Friday mnakesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kila hata si Friday hii mnakesha hapa. Na nitakuwa nampigia simu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Hii Friday hii mnakesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Chief si hiyo si kazi yake. Yeye na bishop si nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kama kuna shida yoyote nampigia nani? Bishop, sio nyinyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hiyo Friday mnakesha hapa na naenda kumwambia bishop sasa kuna namba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki mnakesha hapa na kila Friday mtakuwa mnakesha hapa. Hizi siku tatu mnakesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hizo vitu tunazifunga mara moja, si vitu ambavyo za kubembeleza. Unajua mimi sibembelezi kitu kama hiyo. Mimi nashukuru Mungu sina neema hiyo ya kubembeleza. Neema ya kubembeleza sina. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
Amen.
Nabembeleza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mambo haya sina wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hii wiki Friday tunakesha kuanzia Jumanne, Jumatano na Alhamisi. Tunaamkia Ijumaa na asubuhi tunafungua. Ijumaa chairman tuko na kesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tuko na nini? Tuko na kesha hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuja kesha hapa, tunaamka asubuhi, tunaenda nyumbani, tunaenda kupumzika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna shida yoyote, chief, kama kuna shida yoyote, hadili na nyinyi. Huko headquarter. Bwana Yesu asifiwe. Mwingine akawa analeta kichwa kichwa huko. Alibidi sasa akanyage mwenyewe.
Bwana Yesu asifiwe. Alipokanyaga mwenyewe hata saa hii vipingo inakesha mpaka leo. Hata jana si bishop alikuwa wapi? Nili Friday. Sasa alikuwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo hata msiwe na hofu. Tuko pamoja. Mpaka kanisa fanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mwezi wa 11 tarehe 2 ni mchango. Bwana Yesu asifiwe. Hata changisha huyu ni mimi mwenyewe nitakuja simama hivi nichangishe. Bwana Yesu asifiwe. Na kanisa tafanya nini? Tutaijenga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini baba, mwezi wa 9 naomba huu mpaka huu hapa uondoke. Na kama kuna swali utaniambia. Ni sawa sawa. Huu mpaka huu hapa uondoke. Unaona ni gani? Hivi uondoke. Kama kuna swali baba niambie. Leo ndo utaniambia. Leo hautaniambia kwenye simu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shamaliza ibada mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nyosha mkono yako juu. Mchungaji, naona hii nafasi ni yako. Nyosha mkono yako juu, funga macho yako. Mchungaji anapoenda kuomba.
Asante. Nataka tu uweke mikono yako juu tuweze kuomba kumshukuru Mungu kwa sababu ametutembelea. Asante Bwana Yesu, ninakushukuru maana hakuna mwingine kama wewe. Mfalme, ulisikia kilio chetu na ukayaona machozi yetu. Lakini Bwana Yesu umekuja kuiondoa shaka yetu na hofu yetu. Sifa na utukufu zikurudie pale mbinguni. Unatupenda maana sisi ni wanao. Asante kwa ajili ya mama yetu ambaye Bwana Yesu Mfalme Baba umempa neema akiwa na ndugu zetu kufika mahali hapa. Tunaamini ni wewe umekanyaga mahali hapa Mfalme. Pokea sifa na utukufu. Bwana Yesu, tunanena baraka kwa maisha yao. Tunanena uzima, tunanena ulinzi hata kwa ajili ya safari zao. Mfalme, tunapofunga ibada hii hatufungi baraka, bali tunafunga ni kwa ajili ya wakati. Baba, tutakapokuomba tena ibada hii usitunyime. Tazama Bwana Yesu Mfalme, mama yetu ametuachia neno Mfalme la kupanua mpaka katika ukuta huu. Naomba tutie nguvu tuweze kupanua mpaka Mfalme katika ukuta huu. Bwana Yesu Mfalme, baba mama yetu anaazimia kurudi tena mwezi wa 9. Naomba Bwana Yesu Mfalme amani ukakae katika neema hiyo. Baba, kuna mchango mwezi wa 11 tarehe 2. Acha Bwana Mfalme uwe pamoja nasi. Watie nguvu wale wote ambao wameweka nadhiri ya kwamba watatoa kiasi kile cha fedha. Naomba Yesu kawabariki ukaweze kuwapatia, na sifa na utukufu zikurudie pale mbinguni. Asante ni kwa kila mmoja aliyekanyaga anga hii, maana naamini ya kwamba amepona na kufunguliwa na kubarikiwa. Na ni katika jina la Yesu Kristo Baba tumeomba na kuamini. Kila mmoja sema amen mahali ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi tunaomba hivi kabla mama hajashuka hapa, kwa sababu ya kuongea mawili matatu. Shikilia tu chondo chako mahali ulipo, na kama kiko nyumbani unaweza kufuata. Bwana Yesu asifiwe. Manake mama akitoka hapa.